بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika darsa ya risala Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tukirudi nyuma kidogo tukumbushana, kwa jana tulianza kuzungumzia nguzo ya kwanza ya iman, al-imanu billahi ta'ala. Tukataja kuwa al-imanu billah yatadhammanu arba'ata umur, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake yaingia mambo manne. Tukataja al-amru al-awwal al-imanu biwujudi Allah ta'ala, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaeleza kuwa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala huthibitishwa kwa mambo manne: alfitratu walaqlu washar'u walhis. Asli ya maumbile ya mwanadamu, ameumbwa kumtambua muumba wake, kadhalika akili timamu yakubali hilo jambo, kadhalika sheria na dalili za Quran na Sunna zilizo wazi, kadhalika alhis, jambo ambalo mtu alihisi katika maisha yake kwa mambo mengi anayoyaona wazi. Tuzungumzia jana dalalatul fitrati na tukazungumzia dalalatul aqli, ingawa dalalatul aqli hatukumalizia, tukasimama aliposema Sheikh Ibn Uthaymeen walnadrib mathalan yuwaddihu dhalika. Baada ya kutaja katika dalili ya akili ni kuwa kila tukio linalotokea katika huu ulimwengu kuna yule aliyelifanya tukio kama lile. Haiwezekani lile tukio limetokea sudfa ama limejitokezesha mwenyewe, bimaana hakuna kiumbe ambaye amejiumba mwenyewe ama ametokea sudfa tu hivi hivi. Kisha katika kueleza na kuweka wazi, Sheikh akasema walnadrib mathalan yuwaddihu dhalika, piga mfano ambao utaliweka zaidi hilo wazi. Wa hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah atatupigia mfano ambao utaliweka wazi ili suala la kuwa akili timamu haikubali kuwa huu ulimwengu umejileta wenyewe bila kuumbwa au umekuja kwa sudfa tu hivi hivi. Kutoka wapi? Asema فإنه لو حدثك شخص عن قصر مشيد, kwa mfano mtu akakuhadithia wewe kuhusu kasri lililojengwa likanyanyuka vizuri kabisa, lisimama vizuri, ahatat bihi alhadaiq, limezungukwa na mabustani mazuri ya matunda na mimea mbalimbali, wajarat bainaha al-anhar, kisha baina ya mabustani kama yale kwa pita mito, Wamulia bilfurushi wal asirra, na ndani kumetandikwa matandiko mbalimbali na vitanda na makochi. Wazuyina bi anwa'i zinati min muqawimatiha wa mukammilatiha, na ndani kumewekwa aina mbalimbali ya mapambo, yani mapambo ya kimsingi na ya ziada juu yake ya kukamilisha ule uzuri wa lile kasri, lile jumba. Baada ya kukueleza yote haya, waqala laka, akwambia inna hadha alqasra wama fihi min kamalin qad awjada nafsahu. Kisha kwambie, ona hili kasri nilokueleza na ule ukamilifu ulioko nao, kasri lile limejileta lenyewe tu, hakuna mtu aliyejenga wala aliyefanya chochote, lenyewe tu limekuwa vile. Au wujida hakadha sudfatan biduni mujidin, au lile kasri limepatikana hivi hivi kwa sudfa, hakuna aliyelileta akalifanya liwepo. Atakapokuambia haya maneno, labadarta ila inkari dhalika wa takdhibi, moja kwa moja utakimbilia kusema wewe muongo na maneno yako si ya kweli, ni ya uongo. Waadatta hadithahu safahan min alqawl, kisha yale mazungumzo yake yote utaona ni maneno ya kisafihi, Kiswahili sio maneno ya kipumbavu ambayo hayana faida yoyote. Afayajuzu ba'da dhalika, baada ya hapo je itakuwa ni sawa, itakubalika an yakuna hadha alkaunu alwasi', iwe huu ulimwengu uliompana na mkunjufu, biardhihi, kwa ardhi yake, wa samai, na mbingu zake, wa aflaki, na zile falaki zilizoko kule juu, galaxy, nyota na nyinginezo, wa ahwalihi, na hali zake mbalimbali, wa nidhamihi albadi' albahir, na nidhamu yake ambayo ni ajabu kabisa, nidhamu ambayo yamfanya mtu akili yake ichanganyikiwe namna ilivyowekwa katika nidhamu ya ajabu. Yani itakubalika ikiwa umekataa kasri lile limejiweka lenyewe, itakubalika hivi vyote hivi tulivyovitaja, qad aujada nafsahu, vimejileta tu vyenyewe. Kuna nyota zimejiumba zenyewe na jua limejileta lenyewe. Au wujida sudfatan biduni mujid, ama vimetokea tu sudfa bila ya yule aliyeviweka. Yani kila kitu chaenda kwa vizuri kabisa na hakuna anayekipeleka kabisa, chenyewe tu, sio? Ikiwa lile dogo umelikataa, vipi utakubali ile kubwa? Lile kasri wewe umelikataa, utakubali vipi ili kubwa ile? Samaki, binadamu, wanyama mbalimbali, miti aina mbalimbali, hawa wote hawa katika viumbe wa Allah, wote hawa. Hivi waweza kumkinaisha mtu ambaye hakubali kasri limejenga lenyewe kuwa mbingu zimejenga zenyewe, na nyota na jua na mwezi? Yani hii kwa akili timamu haiwezi kukubali. Akili timamu ya kupeleka wewe kuwa yule muumba yupo na yeye ndiye aliyeumba hivi vyote. Na ndio yule bedui alipoulizwa, kefa arafta rabbak, wewe bedui utoka huko utokako, umemjua wapi wewe Mola wako mlezi? Qala al-atharu yadullu ala al-masir wal-ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Zile nyayo alama zake zaonyesha kuna mtu amepita, na kinyesi cha ngamia chaonyesha hapa kulikuwa na nani? Na ngamia. Kisha akaanza kutaja mambo ya ajabu aliyoumba Allah, akasema fa ardhun dhatu fijaj, hii ardhi ambayo ina njia pana nyingi, wa samaun dhatu abraj, na mbingu zile ambazo zina nyota nyingi aina mbalimbali. Afala yadullu dhalika ala alkhaliqi, vyote hivi visinionyesha mimi kuna muumba? Yani mimi nikiona nyayo za mtu zimepita naamini kwa haiwezekani hapa pamepita binadamu.
Na nikaona kinyesi tu cha ngamia, nishajua hapa kumepita nani? Ngamia. Waja kuniambia mbingu na ardhi na nyota na mwezi na vyote hivi viwe hivi havina ishara ya chochote. Nitakuwa nakosa akili basi. Huyu bedui akazungumza maneno kama haya kuthibitisha kwa namna gani yeye ametumia akili yake tu kujua kuwa kuna muumba subhanahu wa ta'ala. Qala wa amma dalalatu ash-shar'i ala wujudi Allah ta'ala, tukija kwenye ya tatu, dalili za kisheria katika kuthibitisha uwepo wa Allah, falianna al-kutub as-samawiyata kullaha tantiqu bidhalika, vitabu vyote alivyoviteremsha Allah vyazungumzia jambo hilo, Taurati, Injili, Quran na vinginevyo. وما جاءت به من الأحكام العادلة المتضمنة لمصالح الخلق دليل على أنها من رب حكيم عليم بمصالح خلقه. كذلك yale yaliyomo ndani ya hizi sheria za Allah katika ahkam zilizo na uadilifu ndani yake na kuna maslaha ya viumbe ndani yake, hilo latosheleza kuwa ni dalili kuwa hii sheria yatoka kwa Mola mlezi mwenye hikma na ujuzi anayejua maslaha ya viumbe wake, ajua maslaha ya viumbe wake, si mtu tu amekaa akatunga vitu tu. وما جاءت به من الأخبار الكونية التي شهد الواقع بصدقها دليل على أنها من رب قادر على إيجاد ما أخبر به. Na yale yaliyomo ndani yake katika habari kuhusu huu ulimwengu ambazo hushuhudiliwa na hali halisi ilivyo juu ya ukweli wake, hii ni dalili ya kuwa hivi vyote vyatoka kwa Mola mlezi mwenye uwezo wa kuvifanya viwepo hivi vitu, na anayeweza kuvifanya viwepo yule aliyetupa habari kuhusu vitu hivyo. Kuna mambo mangapi ambayo Qur'ani imeyaeleza ya ajabu sana. Tizama Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa akijadiliana na Firaun. Firaun kwa kibri alichokuwa nacho, kwa ulimi wake alikuwa akikanusha uwepo wa Allah, lakini ndani ya nafsi yake ile fitra ilikuwa ikimsuta. Ili jambo alikuwa anayaqini, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Katika dalili Musa alizompa Firaun juu ya ukweli wa madai yake juu ya kuwa ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia kuhusu Allah, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah amekipa kila kiumbe lile umbile unaloliona katika kile kiumbe, kisha a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kisha akakiongoza kile kiumbe kwa kile kilichokuwa na maslaha nayo. Nini maana haya maneno? Ukitizama kwa mfano wa nyama, mnyama simba ameumbwa kwa ajili ya kula nyama. Muangalie Allah alivyomuumba meno yake, bunia, ule mwili wake ulivyojengwa, umejengwa kuwa aweza kumshika mnyama mwenzake akamrarua rarua kwa ile nguvu Allah alompa. Kama kuna yoyote kati yenu nyinyi ashamuona chui au ashasikia kuhusu chui, ameona hata kama si moja kwa moja, ameona kwenye TV ama nini. Chui akishamnasa mnyama upanda naye wapi? Kwenye mti. Wakati mwingine aweza kushika mnyama mkubwa sana kuliko yeye, kuliko kimo chake, lakini akamkamata kwa meno yake kisha akapanda naye mti. Uwe na shingo ina nguvu kiasi gani?
Yani ile shingo yake ina nguvu kiasi gani kuweza kupanda mti na jinyama jikubwa kuliko mwili wake, bimaana zile kilo ni kubwa kuliko yeye. Ambapo mnyama mwingine kama tuseme yule Fahad yule nani, nduma yule, hawezi kufanya hivyo, hana nguvu hizo. Yule utamwona yeye akikamata ana njia yake ya kula, na simba naye ana njia yake, na fisi naye ana njia yake. Sasa kwa mfano umchukue simba kuanzia aanze kuzaliwa, mchukue umpeleke nyumbani kwako, kisha umlee yule simba, lakini umlee kula kabeji kuanzia mdogo, sifahamu, hajui nyama, hajui chochote, sio sianza na maziwa, mpe maziwa, akikua akianza kula mpe kabeji na mchunga, kama sungura vile, mpe mchunga, mpe kabeji, mpe mboga, atakula? Nauliza tu, atakula? Hali nani aliyemfundisha kuwa wewe chakula chako si kabeji, nyama? Hebu niulize, nani anamfundisha? Wewe mpe kabeji kama akuli wewe, mwisho utaona huu jamaa yangu aleta mchezo, hanijui mimi, akurarue wewe, akutafune kulie mbali, sababu si chakula chake mboga, chakula chake nyama. Nauliza, nani aliyemfundisha? Basi wewe chukulia mfano, usiende ukatafute simba bwana, tafute balaa tu bure. Tukua mbuzi, chukua mbuzi kuanzia akiwa mdogo, mpe maziwa, nyonyeshe nini, kila akiwa, usimpe nyasi, mlishe nyama. Kila siku tafuta mapafu kama vile unavyompa paka, mpe mbuzi yale mapafu ale, atakula? Hawezi. Kwa nini? Sababu hakuumbwa yeye kuwa ni mlaji nyama. Sasa tukisema hivi ni kuwa tunataka kujua nani aliyemfundisha yule mnyama kuwa wewe hiki si chakula chako, chakula chako ni hiki. Ni yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomuumba akamuelekeza kwa kile ambacho kina maslaha na yeye. Na ndio hapa wewe usishangae ukaona kwa mfano mdudu chungu na namna anavyojipanga katika ile nyumba wanaoishi. Hawa ni wanajeshi, hawa kazi yao ni hivi, hawa ni watafuta chakula, hawa ni wakajipa. Nani aliyowafundisha mambo? Si kukaa tu alafu kutengeza mjikafiri. Tena mtu ni atheist, ati jiita atheist, haamini ye uwepo wa Muumba, kisha kutengeza documentary kuhusu nyuki, utashangaa nyuki wanavyojipanga na ule malikia wao na wale ambao ni wachungaji wa pale na wale wanaofanya kazi na hawa na njia gani watumia kurudi kwao na kutoka na kulinda lile jumba lao na nini. Ukaelezewa wewe namna ile yale mamlaka walivyoyatengeneza. Kisha nature taught them how to Huyo nature nani huyo? Huyo nyinyi mnayemuita nature, huyo ndio huyo muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Msikimbie. Mara nyingi utaona tumia hili neno nature imemfundisha nyoka kuwa hivi na hivi. Nature has taught the snake to do this and this and that. Huyo nature mnaomuita nature ni tabii, huwa Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqahu. Ni huyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba. Hakuna kitu chaitwa nature, sijui nature. Hakuna kitu yani kuna kitu fulani chaitwa nature, kitu ni muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio pale utakuta mambo ambayo katika akili washangaa, ni mnyama, nani aliyemwambia yule mnyama akifanya hivi atapata vile? Wallahi kuna mambo afanya wanyama ya ajabu. Nyi mwajua kama kuna wanyama akiwa mgonjwa ajua yeye akila mti huu na huu na huu ni dawa yake. Nani anamfundisha? Mpaka washangaa, subhanallah. Ukiwa wewe ni mfuatiliaji wa vitu kama hivi vile wanyama, utakuwa wajua mambo mengi ya ajabu kuhusu wanyama, ya ajabu sana, yashangaza sana. Kuna mengine ya tabia katika tabia za wanyama za kujiuliza, kwa nini simba akishazeeka yule dume huja akapigwa na vijana wa kutoka katika upande mwingine wakamuua, kisha wakachukua wao wale masimba jike walikuwa chini yake.
Kisha wakawaua wale watoto wake wote. Wale watoto waliozaliwa pale mwanzo waanza nao, wawaua wote. Kisha waanza tena upya kuzaa. Waweza kuketi chini, kwa nini makatili kweli kweli watoto wadogo hao wao? Kumbe ni Allah ndiye anayewaumba, ajua namna gani atawabakisha katika ulimwengu waendelee kuwepo. Lau kama wangeliwabakisha wale watoto, kungezaliwa pale baina yao kwa wao, itakuwa ile mbegu inayokuja baadaye ni dhaifu, kutaanza kuzuka maradhi, mwisho yanqaridhun, waisha wote. Kumbe ile ni njia Allah ameiweka wale wanyama wabakia na waishi, na ndio wabakia kwa njia ile. Wewe katika sura yako waja katili sana, katili, kwani wako? Na hivyo watu waishi, wanyama waishi namna hiyo. Na wewe nenda kaangalia, utaona wanyama mbalimbali wana maisha yao, waishi ajabu sana. Wallahu almusta'an. Ndege sasa hivi ukichungulia hapa nyuma hapo, baina ukuta wa msikiti huku nyuma kuna miti hapo, kuna ndege wale wadogo wa rangi ya njano, wana namna kujenga vijumba vyao vile kwenye mti. Hapo nje hapo kuna hii miti, hii palms ziko hapa nje, imeketi kama minazi. Asubuhi ukikaa hapa chini, kama wazingatia vizuri, utaona wale ndege waja, kisha iwashambua lile jani, na kama mnazi alishambua, alitoa line vizuri kabisa, alidona, alitoa line vizuri sana. Ukichungulia kule nyuma utamwona ajenga kijumba, kile kijumba kilivyoshonwa, subhanallah, wallahi wewe na mijikono yako hiyo ukipewa utakiharibu, huwezi kushona namna hiyo. Alafu sasa ule mlango wa kile kijumba anavyouweka, hauweki, si mjinga ataweka kwa juu, yajua akiweka kwa juu si mvua ikinyesha itaingia. Auweka mdomo kwa chini, kisha atazaa vipi mayai au atataga vipi mayai ikiwa ametoboa kwa chini? Si mayai yataporomoka? Ana namna anajenga vyumba kule ndani, huku ndo kuna kuwekwa mayai. Mimi nauliza tu swali, jiulize, nani amemfundisha hii habari? Alikwenda lini ule shule ya kushona mpaka akajua kushona kiasi cha kuwa hakosei? Buibui ushamwona akishona ile, akitengeneza ile, atengeneza kama aliyepima vile vile, ya huku imfanana ya huku, kirefu na kiurefu yafanana huku. Suali, nani jamani aliyewafundisha hawa? Jawabu lake utalipata kwa maneno aliyomwambia Musa alayhi salatu wasalam Firaun, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kwa hivyo aliyewaongoza ni yule aliyewaumba subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa kizuri akieleza Sheikh Abdul Razzaq katika mojawapo wa durusi zake. Kuna kijana alikwenda kusoma university Europe kule Saudi, kule university, na hata hapa pia. Sijui kwa nini wale maprofesa wale kishafika kwetu profesa, mara nyingi si wote, lakini mara nyingi utawapata ajifanye yeye haamini uwepo wa Mungu. Sijui aone itamshusha daraja yake kwa kile kibri anachokuwa. Ndio hapa Sheikh Abu Nufaida na upara wake, ajiona ashafika yeye. Kwa hiyo akanusha uwepo wa Allah. Asema ule kijana akawa yuajadiliana naye kuhusu swala, akamwambia hakuna anayeumba isipokuwa yeye peke yake mmoja. Yule bwana akasema mimi naweza kuumba. Akamwambia tuonyeshe. Eti akachukua mkebe akatia nyama mbovu, nyama kaitia, akaifunika, kaiweka kabatini. Yule kijana yuwajua huyu yukusudia kuwa ile nyama itafanya nini? Mabuu. Kwa ifanya mabuu atakuja mbio hapa sema mimi ndio niliumba mabuu. Wewe ulikuweko mabuu akitoka huko. Wewe uweke nyama kwenye mkebe uende zako kwenu, kisha ukirudi useme ndio naomba mabuu. Twende. Kweli yule jamaa wale ile nyama ikafanya mabuu, akaja nao darasani mbele za watu, akamwambia kijana, na hawa nani? Si mimi naumba. Kijana akamuuliza wako wangapi? Swali la kwanza, wako wangapi au mabuu hapo ndani? Fabuhita. Mwanzo akashindwa kujibu.
Alafu nakuuliza wangapi wa kike, wangapi wa kiume? Hao mabuu waliokuwa hapo ndani. Profesa na upara wake kimya, alafu ile miwani yake kuvuta hivi. Unajua na miwani zao zijifanya wasomi. Yeah. Kumbe mzuka. Bunga hakuna kama hiyo. Wako wangapi kimya? Waume wangapi, wa kike wangapi kimya? Wala kiasi gani au kila siku? Kimya. Amwambia aliyewaumba habari zote anazo hizo. Yule aliyewaumba ajua wako wangapi, ajua wala nini, ajua wa kiume nani, wa kike, ajua kila kitu kuhusu hivyo viumbe vyake. Kwa usituletee ujinga wako hapa, unaumba nini wewe? Fabuhita alladhi kafara. Akawa hana jawabu. Na mara nyingi waambie hivyo hivyo. Yani wao kile kitu wanachokizungumza ni kuwa kama kitu hajakiona yeye basi hakipo, si ndivyo? Ikiwa ni hivyo basi utakataa mengi ndugu yangu. Wallahi utakataa mengi na utaonekana mjinga hakuna kama wewe. Kwa sababu kwa mfano sisi tuishi huku Afrika, mambo mangapi ya kiteknolojia ambayo sisi hatujawahi kuyaona tayari yako katika ulimwengu. Sasa aje mtu kwa mfano akwambie, kule mahali fulani bwana kumetengezwa treni yatembea bwana yale masaa 8 wewe unaosafiri, jisali moja tu ushafika. Sali moja tu afika. Hakuna, haiwezekani. Kwa nini? Mimi sijaona. Siwe mpumbavu. Kitu hujakiona utasemaje hakuna? Haimaanishi kitu ambacho wewe hujakiona kuwa hakipo. Kama ni hivyo basi zaidi tuseme wewe wajua asilimia ngapi katika ulimwengu? Wewe wajua kitu gani katika ulimwengu tu? Tukupe 1%. Kwa hivyo 99 hakuna. Uambiwe kuna watu aina fulani, kuna watu kule Kongo waitwa pygmies, wafupi wale. Mshawasikia watu Pygmies of Congo? Mwasoma wengine kwenye shule tulikuwa tukisoma. Mimi sijawaona hao. Sijaona hao watu. Lakini tulikuwa tukisomeshwa kuna watu kule Kongo wafupi, sijui waishi wapi, lakini Kongo kule wako wasema hivyo. Sasa kwa kuwa mimi sijawahi kuwaona niseme haiwezekani kuwepo watu wafupi wafupi hivi, hakuna kitu kama hiyo. Yaani kabila ya watu wafupi wafupi haiwezekani. Kwa nini? Sijaona mimi. Sasa utakataa mangapi wewe? Sasa kuna mengi wewe hujayaona, mengi sana. Kiufupi, yale usiyoyajua siku zote ni mengi kuliko unayoyajua. Kwa si kila kitu wewe hukijui ama hukioni ukasema hakuna, utaonekana mjinga. Kwa sababu kuna mambo mengi yatokea katika huu ulimwengu ambayo mimi na wewe hatujayaona. Mengi nakwambia, na kila siku ukisoma utaona mambo mengi sana huyajui kuliko unayoyajua. Kwa sio kitu ambacho wewe hukukiona basi ukanushe. Kuna wengine wameona kama wewe hukuona. Wallahu almusta'an. Mwajua hawa watu bwana wamefikia hali mbaya sana. Wako katika wao ambao wasema hakuna mbingu kujuu. Mwajua? Wasema ile sasa ile nini? Subhanallah, mpaka kitu ambacho wakiona. Kwa nini? Kwa sababu mbona hatuwezi kufika pale? Anchanganyikiwa, hajui aeleze nini. Sasa hii ukamuuliza mtu hizi mbingu ni kitu gani? Hajui. Hebu wallahi mimi nikizungumza mambo sitomaliza, na mifano mingi sana. Roho ambayo iko ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe hujui ni kitu gani. Wajua hujui. Wallahi hakuna mtu aweza kuniletea hapa mwanasayansi yoyote ulimwenguni leo katika hii elimu ya kisayansi ilivyofikia ambaye amezungumza kuhusu roho ni kitu gani. Hakuna mtu yajua. Wajua hakuna anayejua, na wala hawatojua chochote kuhusu roho. Hawajui binadamu chochote kuhusu roho. Wayasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Khalas, ni amri ya Allah. Wama utitum min al-ilmi illa qalila. Na ile ilmu nyingi mnaona mnayo ile haitoki nje ya maneno haya, wama utitum min al-ilmi illa qalila. Hiyo ilmu mliopewa ni chache sana, chache tu. Mtu sasa hivi yozungumza bwana, akitokwa na roho tuenda kumzika, roho yake ishatolewa. Waijua nini roho? Ushaiona? Ushaisikia? Hapo ubavuni sasa hivi mtu awe yuwafa, wewe waiona ile roho ikitoka. Sasa ni kitu gani? Kumbe kuna vitu viko ndani ya nafsi zetu hatujawahi kuviona. Sasa ukatae, basi ashakufa jamaa yako, nenda naye, ishi naye.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo binadamu hajui, haijamaanisha kutojua kwake kuwa ndio havipo. Ni vingi sana. Unaona? Ni vingi. Kila mtu hapa na shughuli zake. Sasa hivi mtu akimweleza mwingine kazi yake yeye, mambo mangapi ambayo yako kwenye kazi yake yule mwingine hayajui, aseme hakuna. Hakuna. Na mtu kila siku enda kazini ndo kazi yake hiyo. Huyu ana kazi yake, ana kazi yake, ana kazi yake. Kuna mwingine akwambia mimi nikikaa kuna button moja nikibofa hivi kazini, mambo yote yaenda tu. Ingia huku, ingia kule, yafanyika hivi. Oh, kwa kidole tu hivi. Hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Kwa nini hakuna? Sababu mimi sijaona. Msammakh ante. Tukwambia nini? Msammakh tu. Ukiitwa na hadhara msammakh usikubali. Lakini danda head, uelewi chochote, kichwa kizito. Nafikiri muelewe mifano niliyotoa. Kwa wasiwababaisha jamaa, hawana chochote. Hata akavaa suti ile tai akaiinua mpaka kola ikainuka hivi. Inua tai hivi. You know, njoo hapa. Tuna maswali tutakuuliza. Kaa hapa na upara wako. Akae chini tumpe maswali. Hatojibu. Na sikwambii qala Allah wa qala rasulu, kwa akili tu, kwa sababu ukifuata maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akili yako yapanuka. Akili yako yapanuka. Lakini ukiwa unataka kufanya upinzani, wewe wapinga tu kwa sababu ya kupinga, basi kuna watu wana akili pia waweza kuyapinga hayo yako kwa akili zao. Wallahu almusta'an. Mtu akwambia akili yangu haikubali kuwa kuna Mungu, na mimi akili yangu yakubali. Njoo tushindane hapa mjadala kuwa nani ambaye atumia akili yake sawa sawa. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hao ndio wenye akili. Yani mtu aangalie mbingu na ardhi, aangalie usiku na mchana, aangalie namna taqallubat za hali ya hewa na nini. Haya mambo yote haya yanayokwenda kwa nidhamu hii, kisha wewe unataka kunikinaisha kwa hakuna muumba bwana? Kivipi yani? Wakati wewe wacha wewe ukimwambia hii tishu tu, hii hapa, hii karatasi hii hapa, hii hapa, ukamwambia hii mkuja bila mtu kuitengeza akubali. Yani wewe una akili kubwa huwezi kukubali hii karatasi, mimi akili yangu ndogo nkubali mbingu na ardhi. Sasa nani atakuwa mjinga? Nyinyi mnataka kuwafanya watu wajinga kwa jina la elimu. Maal asaf, mashule yetu yafundisha watu hivyo bila wao kujua. Huendi kufundishwa shule kule kuna Mungu aliyeumba, alifanya hiki, alifanya bali kule onekani ni mtu sakhifu kizungumzia. We nenda kaangalie katika vitabu wanavyozungumzia asili ya mwanadamu, kisha uangalie kuhusu creation, kuwa binadamu ameumbwa, imeandikwa ni myth, kitu myth tu, yani kama itikadi zisizokuwa na msingi. Kisha pale ndio ziwekwe kauli za kina Darwin, si Darwin yule au ni chizi mwingine huyo, alikuwa kwao huko azungumza maneno hata akilini haingii, lakini wakamadhimisha wakamfanya ni mkubwa. Na mwingine sijui akatoa hili na akatoa lile. Lakini kila siku zikusonga mbele wazidi kufahamu kuwa yale waliozungumza wale ilikuwa si ya mantiki, haingii akilini. Wa amma adillatu alhissi ala wujudillah, mimi nimezungumza sana, tumesonga sana hapa, kila nikisema nitamaliza simalizi. Subhanallah. Sababu hii maudhui ambayo naizungumza naigusia sana kwa sababu sasa hivi imeenea sana, na mimi nikizungumza hivi nishawaona na nishazungumza baadhi ya vijana wetu ambao wameathirika na fikra kama hizi, au wakati wa shaka tu. Na mara nyingi ni hawa ambao wataka kusoma dunia bila kusoma dini. Mara nyingi hawa ndio wanaochezewa. Kama miaka mitatu iliyopita nilikuja kufuatwa na mtu mzima hapa kunilalamikia kuna vijana wawili wametoka katika Uislamu wamekuwa atheist hapa hapa Mombasa. Eti sababu ni vijihoja hivi vya kijinga kijinga hivi vinavyotolewa na hao watu mpaka ikasababisha hivi.
Sasa ili jambo kidogo sasa kuna umuhimu wa kulizungumza tena, nasema hivi, lizungumze kwa kejeli. Sababu si wao ndo wakejeli dini. Wao wakizungumza wana dini ni upuzi, ni watu hawana kazi ya kufanya ndio wafuata Uislamu. Unaona? Waona ni watu wajinga wajinga. Na ndio maana tuyazungumza haya maneno kwa kuonyesha kuwa nyinyi akili zenu ndogo, si anayefuata dini ya Allah. Kuna kitabu kizuri kwa wanafunzi, ikiwa utaweza kukipata kitabu kichukue ukisome, Maraqi al-Wa'i, Maraqi al-Wa'i للدكتور صالح السندي. Kitabu kikubwa hivi kiasi. Amezungumza vizuri sana hapa ndani katika kuwajibu hao jamaa kwa shubuhati nyingi sana walizozileta. Maraqi al-Wa'i, kitabu kizuri sana. Utakipata wapi sijui. Wewe tafuta hicho kitabu nenda kasome. Sieleze mimi uko Mombasa huku anza kutafuta. Kama una rafiki zako Madina, Makka, wapi, kuambie kuna kitabu chaitwa Maraqi al-Wa'i, naomba nataka uniletee, cha Dr. Salih As-Sindi au ni Dr. Salih ibn Abdul Aziz As-Sindi. Naam, Sheikh Abdul Aziz Salih ibn Abdul Aziz As-Sindi. Na pia huyo ana kitabu chake Dr. Salih ibn Abdul Aziz As-Sindi chaitwa Al-Ilhad, azungumzia atheism. Pamoja na kuwa ingawa ukiwa na hiyo Maraqi al-Wa'i yatosheleza, maana hiki kitabu pia nafikiri kimo ndani, nimetaja pale ndani Al-Ilhad, kazungumza kuhusu ilhad. Kuna dharura kwa wanafunzi kusoma jawabu za wanaovyuoni katika zile shubuhat wanazozitoa hawa watu, ili wajue namna ya kuzijibu, sababu sasa hivi zimeenea sana, zimeenea sana. Wallahu musta'an. Yani sikufikiria kuwa itakuja wakati itabidi isomeshwe tauhidur rububiyya, kuwa Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, jambo ambalo hata Abu Jahal hakulikataa wala Abu Lahab hakulikataa. Wale wote wakiulizwa nani ameumba, wasema wala insalta man khalaqahum la yaquluna Allah. Lakini leo kumetokea watu watakusema wala insalta man khalaqahum, akutizama hivi na jicho lake zuka, nani ankuumba? Kutizama jibu, nani ankuumba wewe? Sasa ngoje usikie Kiingereza kingi hapo. You know we are from a cell. Tukubali. Alileta hiyo cell nani? Wewe mrudishe huko huko kwake anakokwenda kule. Hata akikwambia yeye ni tumbiri mwanzo, babu yake alikuwa tumbiri, nenda naye huko huko. Tumbiri wa kwanza ntoka wapi? Yule babu yako great great great, maana wapenda sana. Millions and millions of years ago, utafikiri alikuweko huko. Wapenda kupiga, wewe ulikuweko, wewe wajuaje kama miaka milioni 2, milioni 200, wewe ulikuweko? Lakini ndio wanavyozungumza hivi. Haya mambo nawaambieni yachekesha saa nyingine, lakini ndio hivyo. Kuna chakula nimesahau jina lake, Arabuni kule chatengenezwa, wa shepu yake hivi ni kama kalmati, nikileta karibu mwelewe, lakini yao nyeupe kama chokaa vile, shaliwa, nasahau jina lake tu nini. Hii pia Sheikh Abdurrazzaq aitaja katika mojawapo wa durus. Kijana mmoja Kisaudi amezibeba yuasoma kule Europe, akaenda nazo kule, kisha akataka kumchezea mwalimu wake wa geology, wale watu kuangalia mambo ya mawe mawe nini, akampelekea akamwambia, hebu nikuulize jiwe hili si jiwe, ni chakula, lakini ngeti kama chokaa chokaa hivi. Ambia hili jiwe lawezekana lina miaka mingapi? Asema yule mwalimu kalichukua kaliangalia, asema hii inaonekana ni aina fulani ya chokaa hii, ina miaka mingi sana, pengine labda mamilioni ya miaka. Ambia juzi mamangu ampika jikoni, ampika juzi mamangu akanipa, ndio nakuja nayo hapa, milioni milioni, oh nketi tu millions and millions. Juzi mpikwa ndio nakuletea, basi kula, ni chakula hicho. Vile hajui ni chakula, akila sasa nichezea. Ehe, kuonyesha kwa mambo yenu nyinyi mwazungumza kwa dhanni, si ati wana uhakika. Ni mambo yazungumzwa.
Ni mambo tu yazungumzwa. Waweza kuuliza, ukiwauliza wajifanya wanajawabu, ukiwauliza kwa nini ndovu wana pua ndefu hivi ya kurewarewa hivi, wasema ni adaptation, wajua alikuwa yuwataka kula nyasi na nini. Mbona pua hiyo hakuwa nao mbuzi ama hali nyasi, ama akawa nao ngamia, akafanya hivyo, iwachukua huko juu akila, hataki yeye. Alafu ilikuwa ni vizuri zaidi asiwe na pua ndefu, ile mikono yake ingemea vidole, alafu akasimama na jitumbo lake yule ndovu akawa yopiga msosi juu, kama vile wewe unavyokula huku chini, sio? Ipi atakuwa comfortable? Si akiwa na vidole awe wala vizuri hivi. Sasa yani wajaribu kukimbia kwa namna yote. Ndio jana lile swali niliuliza, wao wasema asli ya binadamu ni tumbiri kwenye evolution, Darwin wasema hivyo. Nikauliza na asli ya nzi, mkacheka hapo. Na asli ya komba mwiko, jamaa nkidhi haja kule ndo katokea nini vipi? Maki ndo shughuli yake wakaa kule. Na asli ya kuku alikuwa nani mpaka kaja akawa kuku? Musije mkatushikilia tu asli ya binadamu. Nyinyi mwaona binadamu tu, kwani kwenye ulimwengu waishi binadamu tu? Waishi viumbe wengi. Lazima utueleze asli ya viumbe vyote hivi vilitoka wapi? Huyo ndovu alikuwa nani? Alivyokuwa kabla hajakuwa jidude kubwa lile, lilikuwa nani? Alikuwa jongoo, kisha akakuwa mpaka akawa ndovu. Na simba alikuwa nani? Kwa hivyo, kwa hiyo akili wanaojifanya wanayo hawana majawabu ya maswali haya. Na kuna wengine wajifanya wasomi kweli kweli, aona yeye hatakuwa msomi wa kidunia ikiwa hatakuwa katika madhehebu haya ya kibatil, na si kweli. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Tena hayo maisha ya dunia wanaojua wajua juu juu tu, hawajui chochote. Na ndio maana utampata mmoja, hakuna watu wanaojiua katika ulimwengu leo kama nani? Atheists. Na wewe nenda kaangalia ihsaiyat, kwa sababu waishi katika dhiki kubwa sana. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wana dhiki wale, wana dhiki sana. Wa muna ghafla tunzu. Ha, ndugu zetu pia kule Waarabu wengine siku hizi wanakuwa ma-atheist, ati Mwarabu atheist. Na wamalizia inda zangu. Kuna Mwarabu mmoja jifanye yeye haamini uwepo wa Allah. Amwambia jamaa, ma fish shay ismu Allah dha ma fish. Yule jamaa amwambia ihlif billah kan ma fish. Wallahi alazim Allah ma fish. Ah, mbona wa hapa na jina lake? Yani insan ghabi ghabi. Atheist wa Kiarabu ndo ajabu sana. Wallahi wallahi hapa, wallahi Allah yuko leo, wallahi yani sasa. Wallahi si hapa na wewe jina lake. Waapa kwa jina lake. Allah musta'an. Hakadha uqulu. Hizi ndo akili zao hizi. Amma adillatul hissi ala wujudi Allah famin wajhaini, zitakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.